E bwana, mambo vipi? Uko na Dr. Dominic chini ya usimamizi wa Masagasi Traditional Clinic. Ya sasa leo nitazungumzia kitu kimoja. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza mara kwa mara kuwa ndugu yangu, nifanyaje napata pesa zinaisha bila mimi mwenyewe kujua. Oh, nikipata pesa, nikipata 200,000, nikipata milioni inapotea tu, hata inakokwenda sijui. Hilo ni tatizo kweli, lakini sasa inabidi uangalie kuna vitu hivi viwili, kuna vitu vya aina mbili. Kuna mambo ya ulimwengu wa giza, lakini kuna mambo ya kawaida tu ambayo yanafikirika tuseme. Sasa mimi nikushauri kitu. Kwanza itabidi ujue njia ambazo zinasababisha wewe kipato kisitulie kwako ziko nyingi. Ziko nyingi. Zipo za ulimwengu wa giza, lakini zipo za kawaida ambazo zinafikirika na mtu yeyote anaweza akaelewa. Unaona? Sasa iko hivi. Kwa mfano, mimi leo nitazungumzia njia nne tu za kawaida, lakini pia nitazungumzia njia nne za ulimwengu wa giza au kwenye masuala ya kiroho. Sasa nitazungumzia njia za kawaida kabisa ambazo zinafikirika, ambazo binadamu mwingine anaweza akawa hana uelewa na maarifa ya kujua ni kitu gani kinasababisha mpaka pesa isitulie kwake. Kitu cha kwanza, umalaya. Yaani umalaya, wewe una mademu 10 na hao mademu zako wote wanataka wasuke, wote wanataka wapendeze, wote wanataka hela, utume na ya kutolea. Haya, wewe mshahara wako labda tufanye 200,000, unafikiri unabaki na nini? Na tumezungumzia tu kikawaida sasa. Huwezi jua, kuna mwingine mama yake anaumwa, atataka 200,000 hiyo hiyo, utabaki huna kitu. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo pia ya kusababisha kipato kisitulie kwako. Lakini kama huna ufahamu, huna uelewa, unaweza ukaona labda ukahisi labda unalogwa, lakini kumbe hamna. Njia ya pili, kutapeliwa. Watu mmetapeliwa sana. Hebu masuala ya Freemason yaacheni. Freemason sina uhakika kama ipo. Mimi ni dokta tu wa kawaida. Bahati nzuri Mungu kanizawadia vipawa hivi viwili. Natibu katika matibabu yale ya asili ambayo siyo ya kiimani, lakini pia na uelewa maarifa yangu na ufahamu na kutibu pia katika tiba za kiimani. Sasa katika tiba zangu mimi sisadiki masuala ya Freemason. Hata kama yapo, lakini mimi sijajua. Kwanza sijui kitu kama hicho kwenye ufahamu wangu hakipo kabisa, wala sijataka kufikiria zaidi kuhusu Freemason. Sasa kuna watu wamekuwa wakitapeliwa sana, lakini pia kuna waganga wanawatapeli sana. Sasa nyinyi ni akili D mbili hapo, jiongeze. Amuelewi, mnatapeliwa tu bila kuelewa. Wewe una waganga 10. Aya, hebu niambie, umeenda kila mganga amekwambia umpe 50,000. Hela itatulia kwako? Haiwezi kutulia. Sasa akili kumkichwa, utajua wewe cha kufanya. Kitu kingine, michezo ya bahati nasibu au tuseme kamari. Kuna watu akipata hela tu inamuasha kweli apeleke kwenye kamari. Uongo kweli? Kama uongo comment hapo, lakini pia kama ukweli comment hapo. Kuna watu akipata laki mfukoni siku hiyo hawezi kukaa hata nyumbani. Yupo yeye na kamari kuanzia asubuhi mpaka jioni, na anahakikisha mpaka hana hata 100. Anaweka bondi mpaka simu, vitu vya thamani kuhusu na kamari. Kamari hiyo. Kwa hiyo kitu pia kamari kinaweza kikapelekea wewe pesa isitulie kwako. Hizo ni njia, kumbuka nishakwambia hizo ni njia tu za kawaida ambazo zinafikirika. Kitu kingine, ulevi. Ulevi. Kuna watu wengine akipata hela, akiingia kwenye ulevi, utafikiri yeye ndio aliimbiliziwa awe mlevi wa kupindukia kabisa. Yaani akiingia baa, anafunga baa. Akiingia baa atahakikisha hata wale watu ambao sio ndugu zake, hawafahamiani, sio marafiki, akimkuta tu ili mradi amelewa ana hela, anamwambia tu mpe, mpe, mpe bia mbili, mpe bia ngapi.
Hiyo hairudi ndugu yangu, save kipato chako. Sasa usianze kutafuta mchawi nani, mchawi ni wewe. Mchawi ni wewe, usitafute mchawi. Kama una hizo vitu ninazokuambia hapa, yani una hiyo mitindo unayoambiwa hapa, acha mara moja. Kama unajihusisha na mademu, achana nao. Kama unajihusisha na kamari, achana nao. Kama unajihusisha na waganga sana, achana nao. Kama unajihusisha na ulevi, punguza. Najua ulevi huwezi kuacha kirahisi rahisi. Punguza. Anza kupunguza taratibu taratibu, nenda baa kunywa bia zako 4, acha. Utakaa sawa. Haya, tunaingia kwenye ulimwengu wa kiimani sasa. Ulimwengu wa giza. Vipo vitu vingi vinavyoweza vikapelekea wewe ukakosa hela au hela ikawa inakaa kwako haitulii. Kitu cha kwanza ni magonjwa. Nyumbani kwako kila siku mnaumwa, mnalogwa, mnaumwa, mnalogwa, mnaumwa. Huwezi kuweka hela, huwezi kuweka hela mtoto anaumwa, huwezi kuweka hela mke anaumwa, huwezi kuweka hela baba anaumwa, mama anaumwa, huwezi ukaweka hela. Hela itapitiliza kwenye matibabu. Lakini kingine, chuma ulete. Chuma ulete imetawala sana. Huu mtandao wa Jiniguru umetawala sana sehemu nyingi. Na watu unawasumbua na watu unawaliza. Hauchukui hela nyingi. Unaweza ukawa na 100,000 lakini ukajikuta 50,000 haipo, 20,000 haipo, lakini hiyo hairudi. Je, kama ulikuwa ndio mtaji, umefilisika. Haya, kuna mambo mengine ya ulimwengu huu huu wa giza. Unaweza ukatupiwa jini mufilisi. Hata ufanye ufanyavyo, huwezi kutajirika. Yaani hata uende pale ambako wanakuambia hapa biashara huwa haiyumbi, wewe kwako itayumba. Jini mufilisi, utafilisika tu. Haya, tunaenda jambo jingine, mikosi. Wewe kama umetupiwa mikosi, una mikosi, hata ufanye vipi, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Mimi hapa ambapo nitakuwa na msaada nao hawa ambao wanasumbuliwa na mambo ya giza. Hawa wengine wenye matatizo ya kujitakia sina msaada nao, zaidi tu ya kuacha vile vitu. Kama una mademu 10, punguza basi, ubaki na hata na mmoja. Unalewa sana, punguza. Ndo dawa. Ukija kwangu ukaniambia bwana, mimi mambo yangu hayaendi, nikakuuliza unalewa? Ndio. Una mademu wangapi? Oh, sijui kuna mademu wengine, sijui nina demu wawili. Siwezi kukusaidia. Oh, sijui mimi nacheza michezo ya bahati nasibu. Mchawi ni huo mchezo. Hakuna mchawi mwingine zaidi ya mchezo huo. Haya, mimi sijui, nimeenda kwa mganga mwingine akaniambia nitoe 500,000, nilienda. Si umeshafanikiwa. Sasa 500,000 yote wewe ungeanzisha kabiashara kako, mbona ungeweza kufanikiwa, ungeweza kupiga hatua. Ungeweza kupiga hatua, sana sana ungekuja tu kwangu, ningekusaidia maarifa fulani, ufanye vipi biashara yako iende sawa, ujikinge vipi maadui wasije wakakuyumbisha basi. Sasa wewe unaenda eti nataka pesa, nataka nitajirike. Nani alikwambia? Unataka kutajirika leo? Nani alikwambia? Wote tungekuwa matajiri. Nani alikwambia unaweza ukatajirika siku moja? Haya, wewe unataka kutajirika siku moja, hizo kafara zake utaziweza? Tusifike mbali, maana naona nafika mbali sana. Oh, hayo hayakunileta leo, haya tutazungumzia siku nyingine. Unaona? Sasa mimi nitawasaidia kwa nyinyi ambao mnasumbuliwa na hayo masuala ya ulimwengu wa giza. Wewe hela hazitulii sana. Nenda kwenye duka lolote la dawa asili au tiba asili. Kuna dawa inaitwa Imalauhawi. Nenda kainunue ile dawa. Nenda kainunue ile dawa, lakini pia tafuta chumvi ya mawe na sukari ya mawe uipate. Haya, nunua shabu uipate, uwe nayo shabu. Chukua chumvi ya mawe, sukari ya mawe, saga. Punje chache tu kadiria, saga na shabu saga, changanya na hiyo dawa yako Ikungula Buhawi au Imalabuhawi. Lakini pia upate vocha zilizotumika. Nilishatoa masomo mengi, nilishatoa masomo ya kuhusu vocha zilizotumika, lakini na hapa zitaingia. Ukiona ni shida kupata mavocha hayo, basi tumia hata majivu kidogo tu, changanya humo, saga, changanya, changanya na hiyo dawa. Tumia kuoga, tumia Kupaka ukiwa unanuiza kuwa nikipata hela, kama kuna mkosi, kama kuna chuma ulete, kama kuna tatizo lolote, naomba kujivua na hii mikosi na matatizo yote na mabalaa yote yanayozuia mimi nisidumu na hela au nisidumu na kipato kwenye mikono yangu, kwenye maisha yangu. Utadumu na kipato, utakuwa na hela. Haiwezi kukukimbia tu kirahisi rahisi. Chuma ulete haiwezi kukuibia, wala matatizo hayawezi kuja, mamikosi, mabalaji ni mufilisi hawezi kukusogelea. Tumia hizo dawa, kuoga kupaka, kuoga kupaka, ukiweza jifukize, inakubali. Tumia hizo dawa, lete mrejesho hapa. Kama una swali lolote, hujaelewa popote, comment hapo chini. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia, lakini usiniambie kuwa oh, una mademu watano alafu bado unalalamika kipato hakitulii. Ndiyo, hakiwezi kutulia. Kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Mimi na imani mtakuwa mmenielewa, mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Tukutane katika vipindi vingine vijavyo vizuri sana. Lakini pia kama nitakuwa nimekukera, naomba unisamee, uniwie radhi. Maana kuongea hivi kuna wengine wanakereka, naona oh, sijui vipi huu vipi. Hapana, mimi nasema ukweli kwa ajili ya kunyosha mistari, kila mtu aende sawa. Mimi na imani tutaendelea kufanya mambo mengi zaidi. Asante.